Milango na nilivyoamka naiangalia bado imejifunga. Naomba nitambue. Umewezaje kuingia humu ndani hali ya kuwa milango imejifunga?
Mimi ni mwenye nyumba yako.
Kivipi? Imekuwaje? Hali ya kuwa mimi mwenye nyumba yangu namjua ni Mariamu. Yeye ndo amenipangisha. Mimi sikutambui.
Usijali.
Nisijali. Mimi sijaona kama kuna haja ya kutabasamu katika hili. Sijaona kama kuna haja ya kucheka katika hili. Naomba nitambue wewe ni nani?
Nimekuja hapa kukuambia kwamba utaendelea kuishi hapa pasipo kulipa kodi tena.
Pasipo kulipa kodi kivipi?
Wala usijali. Utanielewa tu. Unaweza ukanisaidia maji ya kunywa?
Okay. Sasa kaenda wapi?
Eh mzee. Kama ile ile tunaenda. Ah, fresh sema mwanangu una moyo sana kuishi kwenye ule mjengo.
Samahani, sijakupata vizuri. Swala la moyo na kuishi kwenye mjengo vinaingiliana vipi? Mbona sijakuelewa?
Una siku chache tu za kuishi kwenye ule nyumba.
Unanipa siku chache za kuishi kwenye nyumba. Mbona sikuelewi kijana? Au katumwa?
Yeah, take care mwanangu.
Mama, ulizani utaweza? Umeanzisha vita, ujue na kuimaliza.
Wewe hujaosha vyombo, vyombo ndani vichafu, umekaa hapo unachezea simu.
Kwani dada, wewe unashindwa nini kuviosha hivyo vyombo? Maka nije kuviosha mimi?
Mimi nioshe vyombo, mimi nioshe vyombo, wewe umekaa unachezea tu simu hapo.
Dada, wewe tangia asubuhi hujafanya kazi yoyote, kila kazi nimefanya mimi.
Hiyo simu inakutia jeuri.
Ila unavyofanya sio vizuri.
Naomba unyanyuke ukaoshe vyombo.
Yule mdogo wako pale, kwa nini asiende kwa mama yake?
Yule mdogo wangu Laula. Sasa unataka labda yani atoke pale nyumbani kivipi yani?
Sasa cha kufanya yule pale, huyo hapo cha kufanya.